Vipi?
Poa poa.
Unapendeza sana.
Asante.
Okay, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na ushindani huu wa Miss East Africa hapa Tanzania.
Sijui niongee nini, acha kwanza ningeenda ndio kwanza niko nje.
Okay.
No comment kwa sasa.
Okay, tunaona bata ambalo unakula, kila mtu amekuwa akiongelea kwenye mitandao ya kijamii na most of people wamekuwa wakijiuliza nani ambaye anamsponsor Irene Uwoya. Jibu lako ni lipi kwamba muda umeuliza swali?
Najisponsor mwenyewe.
Okay. Hakuna mtu ambaye anagharamia labda.
Hapana, hamna.
Okay. How do you feel watu wakiendelea kuongea labda vile ambavyo wao wanajua au wakitagi watu ambao wanajua kwa ni masponsor na nini?
Mi sishangai kwa sababu hizo ndo akili yao ilipofikia. Hauwezi kumlaumu mtu kwa uwezo wake wa kufikiri.
Kuna sponsor na unawacha waendelee kufikiria hivyo wanafikiria.
Kama wanawaza ni hivyo, ni sawa, ni mawazo yao, siwezi kuwaambia wafikirie tofauti.
Niliona post yako kwenye Instagram ukijaribu kuomba ushauri kwa Watanzania kuhusiana na kuongeza maziwa. Can you tell me ulifikiria nini?
Nimeona kama maziwa yako kidogo. Nikawaza labda niongeze.
Yes, of course, mimi ni Zakwisha De La Cruz and tupo hapa kwa ajili ya yale maswali ya the ndani kabisa. Bana, mambo vipi?
Kama kawaida tuko vizuri kabisa.
Hasa inaitwa shortcut, tunapiga zile za ndani kabisa.
Ehe.
Ni vipi kuhusiana na talaka ya Dida?
Talaka kimsingi ni kwamba vitabu vya dini vinasema mkioana ni mkataba baina ya watu wawili, na ikitokea mwachane, mwachane kwa wema. Ndio vitabu vya dini, kwa maana wewe umetoka kwako, wewe pia umetoka kwako, tunakutana kwenye mkataba wa pamoja. Ukiona umeshindwa unafanya nini? Unachomoka. Ye, kimsingi kweli kweli hatuna ndoa, umeshanifahamu vizuri eh? Lakini ni kutokana tu na mambo ya kawaida na makubaliano ya kawaida, kama wanavyoachika watu, wanavyoachana watu wengine, basi ndo tumefikia hitimisho letu na sisi.
Na Dida ni binti wa Kiislamu yule, amekula tatu kabisa au kapewa tu kwanza moja au mbili alafu kuna ile rejea?
Amna sasa, hiyo sasa ni wao, lakini mimi ninachojua kwamba hivi ni vitu vya kawaida. Sijajua kama kuna tatu ama kuna moja au kuna ngapi, lakini najua huwezi kumwacha Dida nani, unajua mtoto Dida mtoto mzuri bwana, unashanifahamu vizuri, huwezi kumwacha kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutasumbuana, lakini mwisho wa siku tutaenda mpaka BAKWATA, mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Dida ni ukisikiliza kipindi chake cha Mashamshamu ambacho mnachokifanya, ni anaonekana mwanamke ambaye anajua vitu vingi, anajua jinsi ya kumhendo mwanaume, jinsi ya kumhudumia mwanaume. Unahisi amefeli wapi Dida mpaka kupokea talaka? Na ni mapema sana katika ndoa yake, hana hata miaka 3.
Hajafeli hapana. Yaani ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili inavyofika. Pengine labda sisi wote hatujui, maanake sisi wote ni watu wa nje, au sio? Hatujajua sasa tatizo ni la nani au la nani, umeshanifahamu vizuri. Lakini kimsingi tujue tu kwamba kuna kukubaliana, kuna kuachana, kwa sababu ndoa ni mkataba baina ya watu wawili.
Hapo tu kwenye mkataba hapo kuna question mark. Ina maana kuwa ile ndoa ya Dida ilikuwa ni ndoa ya mkataba, labda mkataba wa miaka.
Mkataba ndo ile mnasaini, ndo maana mnasaini, kuna ile karatasi ya BAKWATA mnapewa ile. Ule ndo mkataba baina yenu, kwa sababu umetoka kwenu na meno 32 na mimi nimetoka kwetu na meno 32. Tukishindwana tabia basi tunaachana, ule ndo unaitwa mkataba ule.
Kwa hiyo sasa hivi Dida yuko wazi kwa mtu yoyote kuja kuinvest katika lile jimbo.
Jimbo liko huru.
Unasema?
Liko huru.
Bana, kutokea Mlimani City ambapo shindano la Miss East Africa linafanyika, na muda huu kama unatazama kupitia Carrymastory TV ni muda ambao Mama Dangote amewasili akiwa anashuka kwenye gari, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, na akiwa amevalia vazi lake jeusi, yes, kama ambavyo unamuona, lakini pia kwenye gari anashuka Uncle Shamte, wakiwa wanaongozana kabisa na Mama Dangote hapa Mlimani City ambapo shughuli nzima ya kumtafuta Miss East Africa likiwa linaendelea kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea hapa, Mama Dangote akiwa na Uncle Shamte wakiwa wanaingia Mlimani City. Nipe comment kuhusiana na vazi la Mama Dangote. Unalipa asilimia ngapi? Ni vazi fulani hivi jeusi, lakini pia kama ambavyo unamuona Uncle Shamte akiwa amevalia koti jeupe na suruali nyeusi, lakini pia shati likiwa jeusi. Mama Dangote akiwa amevalia nguo fulani hivi nyeusi, gauni fulani hivi refu, wakiwa hapa Kwenye ukumbi wa Mlimani City. Mimi na timu yangu nzima Carrymastory TV tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea kila kitu ambacho kinajiri usiku huu hapa kwenye mashindano ya Miss East Africa kwenye ukumbi wa Mlimani City, kama ambavyo unaona wakiwa wanaingia kwenye usiku huu. Anko, pendeza sana.
Asante sana.
Imekuwa ni kwa mara ya kwanza kufanyika kwa shindano la Miss East Africa kwa hapa Tanzania. Okay, Uncle Shamte.
Naangalia nguo ya mke wangu. Niko busy na nguo ya mke wangu. Si unajua?
Okay, wewe ndio mtu ambaye ulimchagulia vazi la leo?
Mimi ndio nilomchagulia, lakini limeuzwa na Whitney Fashion Mwanza.
Okay.
Tajiri mkubwa kabisa wa maduka ya nguo za kike na kiume jijini Mwanza.
Okay. Pia amehusika kwenye kukuchagulia vazi lako la leo?
Huyu ni JM International bwana. Mimi huwa navalishwaga na JM International. Si unajua namvalishaga kina Kofi, Simba anavaa hapo.
Mama Dangote ndo amehusika kwenye kuchagulia kwamba vaa vazi hili au ilikuwaje?
Anaweza akakujibu yeye kwa mbali.
Okay.
Kwa nini black? Hiyo siri tutaiandika kwenye caption. Wewe mtu wa pili umetuuliza. Nyumbani tuliulizwa hivyo hivyo.
Labda mama atakuwa na black.
Tumeamua tu mama.
Tulipomuuliza swali kuhusiana na kama yeye ndo amekuchagulia vazi la leo, anasema ni JM.
Yeye ndio kavalishwa, nimemchagulia mimi. Kavalishwa na JM International. Nimevalishwa na Wit Fatney Mwanza Collection.
Okay, tulitegemea pia Diamond Platnumz angekuwepo leo kwenye usiku huu, lakini pia hajatokea. WhatsApp.
Bado muda.
Bado muda.
Bado muda. Sisi muona muda tuliokuja.
Kama naye atawasili. Irene Uwoya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.